Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Urusi yakanusha tuhuma za kuhusika katika njama kumtilia sumu mmoja wa wakosoaji wakuu wa Rais Putin, Alexei Navalny. Rais wa Ufaransa azuru Lebanon kwa maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 100 nchi hiyo, akionya kuweka vikwazo ikiwa wanasiasa wa Lebanon watashindwa kufanya mageuzi ya kisiasa na kiuchumi. Wahandisi vijana kutoka barani Afrika waonyesha ubunifu wao katika tuzo maalum inayotolewa hapa jijini London. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Urusi imekanusha tuhuma kwamba imehusika katika njama kumtilia sumu mmoja wa wakosoaji wakuu wa Rais Putin, Alexei Navalny. Kuna wito wa kimataifa wa kutaka uchunguzi kamili na wa wazi kufanyika baada ya Ujerumani kusema ilikuwa na ushahidi kwamba Bwana Navalny alikuwa ametiliwa sumu ya neva ya Novichok. Mwanaharakati huyo wa upinzani bado yuko hospitalini huko Berlin akiwa mahututi. Beryl Wambani ana maelezo zaidi.
Moscow inaendelea kupokea shinikizo kubwa la kimataifa kujibu ni nani aliyeamuru kushambuliwa kwa mkosoaji mkubwa wa Kremlin kwa kutumia kemikali ambayo ni sumu ya neva. Alexei Navalny ambaye amekosoa hali ya ufisadi nchini Urusi na hata kusema viongozi wa nchi hiyo ni wezi, amekuwa mwiba kwa Rais Putin kwa miaka mingi. Mwezi uliopita aliugua akiwa safarini kuelekea Moscow kutoka Siberia. Akiwa amepoteza fahamu, alisafirishwa kwa ndege ili kupata matibabu zaidi katika hospitali mjini Berlin. Serikali ya Ujerumani sasa inaamini Bwana Navalny alitiliwa sumu ya Novichok kama ile iliyotumika dhidi ya mpelelezi wa zamani wa Urusi Sergei Skripal na binti yake, na wameinyoshea serikali ya Urusi kidole cha lawama.
В частности, мы рассчитываем на детальное обсуждение нерешенных вопросов по проекту строительства газопровода.
Urusi kwa upande wake, kupitia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje, imekanusha yote haya ikisema hakuna ushahidi wa kuthibitisha madai haya na inadai ni kampeni ya kuchafua jina la Moscow.
Ситуацию в Белоруссии подробнейшим образом прокомментировал вчера министр иностранных дел Российской.
The Russians really don't care. They're not too bothered about collateral damage. Sanctions, again, don't seem to do for the Russians.
Warusi hawajali kuhusu madhara yatakayowapata watu ambao hawajahusika. Vikwazo havionekani kuwa na maana kubwa kwa Warusi, lakini nadhani ni lazima tuendelee kuweka vikwazo, hasa zile za kiuchumi.
But I think what we must do is carry on with sanctions, particularly financial ones. If Russians' key oligarchs and supporters start losing their money, I expect that probably more to Putin than anything else.
Ikiwa mabwenyenye na wanaounga mkono uongozi wataanza kupoteza pesa, basi labda hatua hiyo itamtikisa Putin kuliko kitu kingine.
Baadhi ya wakosoaji wa Kremlin wanaitaka Ujerumani kusitisha mradi wa bomba la gesi na Urusi. Hiyo inaweza kutuma ujumbe mkali kwa Moscow, lakini changamoto ni kwamba sehemu kubwa ya Ulaya inategemea nishati kutoka Urusi. Haya yakiendelea, Alexei Navalny bado yuko katika hali mbaya hospitalini. Moscow inatarajiwa kuendelea kukana kila kitu, lakini ikiwa Bwana Navalny alishambuliwa kwa silaha ya kemikali, maswali kwa Kremlin hayataondoka virahisi. Beryl Wambani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Imeripotiwa kuwa Marekani imeikatia Ethiopia dola za Kimarekani milioni 100 za msaada kutokana na mgogoro wake na Misri na Sudan juu ya bwawa jipya kwenye mto Nile. Afisa mmoja Marekani amesema msaada huo umesitishwa kutokana na uamuzi wa Ethiopia wa kuanza kujaza bwawa kabla makubaliano kufikiwa na nchi nyingine husika. Misri imekuwa ikitilia mashaka sana mradi huo. Tukio jingine limeibuka ambapo mtu mwingine mweusi asiye na silaha amekufa baada ya kudhibitiwa kwa nguvu na maafisa polisi jijini New York. Daniel Prude alifunikwa uso na maafisa polisi mwezi Machi na kushikiliwa uso wake chini barabarani kwa muda wa dakika 2. Alikufa wiki moja baadaye. Familia yake ina ushahidi tu kutoka kamera inayobandikwa kisiri mwilini.
Facebook imesema itaziba matangazo mapya ya kisiasa wiki ya mwisho kabla uchaguzi wa urais wa Marekani mwezi Novemba kama sehemu ya mfululizo wa hatua zilizokusudia kupunguza taarifa zisizo za kweli. Imesema itachukua hatua pia dhidi ya ujumbe unaovunja moyo watu kupiga kura. Wiki 4 zilizopita, mlipuko mkubwa sana ulifanya uharibifu mkubwa kwenye eneo la bandari ya Beirut. Watu 200 walipoteza maisha yao na maelfu wengine kujeruhiwa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye anaizuru nchi ya Lebanon kwa maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 100 ya nchi hiyo, amesema wiki 6 zijazo zitakuwa na umuhimu kwa mustakabali wa siku za usoni na kuonya kuweka vikwazo ikiwa wanasiasa wa Lebanon watashindwa kufanya mageuzi ya kisiasa na kiuchumi. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Watu wa maeneo ya milimani kaskazini mwa Beirut wanajenga mnara mpya nyuma ya msalaba huu na kuwapa heshima wazima moto kutoka katika kijiji cha Wakristo cha Kartaba waliouawa katika bandari ya Beirut. Watatu kati yao wanatoka katika familia moja kubwa ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja na sasa wamekufa pamoja. Wakati Lebanon ikiadhimisha miaka 100, Rita Haiti anakabiliwa na wakati mgumu. Ameondokewa na mkwe wake, mtoto wa ndugu yake na mtoto wake mkubwa wa kiume Najib.
نحن ركضنا تنوظفهم تما يسافروا لبرا.
Tumefanya kazi ya kuwapatia kazi ili wasiende nchi za nje. Majaliwa yetu akina mama ni kulia uwanja wa ndege au kulilia watoto wetu wanapokufa. Kwa vyovyote vile tunalia. Alitaka kuondoka lakini sikumruhusu. Wao hufanya kazi pamoja na kwenda kazini pamoja wakiwa kwenye gari moja. Siku ile walipokwenda kazini walichukua gari yangu. Na sasa gari imerejea ikiwa haina mtu.
Imechukua siku 13 hadi miili yao kupatikana kwenye eneo la bandarini baada ya tani nyingi za amonia nitrati kuripuka. Shehena hii ilikuweko hapa kwa kipindi cha miaka 6. Kwa miongo kadhaa Lebanon imekuwa mashakani kutokana na ufisadi na mgawanyiko wa misingi ya madhehebu ya kidini tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Baadhi ya watu wanafikiria kwamba huenda janga hili la hivi karibuni litabadili hali ya mambo, kama Riyad Al-Assad, mkuu wa shirika la ujenzi ambaye anajitolea kuondoa kifusi bila malipo yoyote.
This was not an explosion, this was an implosion. And this what I the justice that finally, in all this destruction around me, all this despair, all this death, I see hope, I see a new and I see a new dream materialize, my dreams materializing.
Huu ulikuwa mlipuko wa ndani. Ninavyohisi mimi, hii ni haki kwamba hatimaye baada ya uharibifu wote huo ulionizunguka utapotea, na pia vifo vyote hivi, naona kutakuwa na matumaini. Naona ndoto mpya, ndoto zangu zikitekelezeka.
Lakini Christina Francis amepoteza ndoto yake. Fleti yake ya kifahari ambayo ilikuwa aishi na mchumba wake Mlebanon imeharibiwa vibaya.
You feel like you're suffocated, especially with this government and the economic crisis that we're going through, the governmental crisis that we're going through.
Unajua, unahisi ni kama unakabwa, hasa na serikali hii, mgogoro wa kiuchumi ambao tunao hivi sasa.
The only way out of the suffocation is to leave Lebanon, unfortunately.
Kwa bahati mbaya, njia pekee ya kuepukana na yote haya ni kuondoka Lebanon.
Wengine wamedhamiria kubaki nchini na kujenga tena nchi yao. Wanaamini Lebanon itakuwa imara. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Wataalam wa shirika la afya duniani WHO na kituo cha kudhibiti magonjwa na kinga barani Afrika zimefanya mkutano katika mtandao kuhusu mlipuko wa COVID-19 na pia kuzungumzia chanjo, ambapo nchi kadhaa za Afrika zimeonyesha nia ya kutaka chanjo kwa wananchi wake. Roda Odhiambo amekuwa akifuatilia mkutano huo na sasa hivi tunaungana naye moja kwa moja kutoka Nairobi. Karibu sana Roda. Hebu kwa kifupi, nini hasa kimejadiliwa katika mkutano huo?
Hizi mbili ambazo niliweza kuhudhuria, mojawapo ya CDC na hii nyingine pia ya Shirika la Afya Duniani. Ya kwanza katika mkutano huo wanahabari wa Africa CDC waliweza kugusia umuhimu wa mataifa hapa barani Afrika kuendelea kufanya vipimo vya COVID-19 ili waweze kujua Kiwango vile virusi hivi vinavyoenea katika mataifa hapa barani Afrika. Na katika mkutano wa shirika la afya, wataalam ambao walihudhuria mkutano huo waliweza kusema kuwa iwapo chanjo ya COVID-19 itapatikana, basi bara la Afrika litapewa zaidi ya milioni 200 ya chanjo hizi ili kwa watu ambao wanahitaji sana na pia kupunguza ueneaji wa maambukizi ya COVID-19.
Roda, kuna watu baadhi ambao wanapinga chanjo hizi, wanasema kwa nini zinapelekwa Afrika? Je, tishio la wao kufanikiwa kwa hili ni kiasi gani?
Wale ambao wanapinga ni kwa sababu hapo awali kuna wanasayansi kutoka nchi ya Ufaransa ambao alikuwa amesema kuwa chanjo hizi zinaweza kuletwa hapa barani Afrika na zijaribiwe kiholela, na kile ambacho hii ndio watu hawakuwa wanapendelea. Lakini pia hapo awali kushinda hii tuliweza kuona kuwa kuna majaribio ya chanjo fulani yaliweza kufanyika hapa barani Afrika na hayakuwa na matokeo mazuri. Lakini kile ambacho wataalam wa afya wanasema ni kuwa kuna umuhimu wa chanjo hizi ambazo zina kwa majaribio haya ambayo yanaendelea katika mataifa mbalimbali kote duniani, kuna umuhimu wake pia kuendelea kufanyika hapa barani Afrika ili waweze kujua kama chanjo hizi zitafanya kazi hapa au la.
Tukizungumzia gharama, kwa sababu tunajua mara nyingi kwa mfano dawa, chanjo zinakuwa na gharama sana. Sijui kama wamezungumzia zitakuwa kiasi gani mtu wa kawaida anaweza akawa na uwezo wa kumudu kulipia.
Ni vizuri kusema kuwa kuna mataifa hapa barani Afrika ambayo yako Sub-Saharan Africa ambayo hayana uwezo, watu hawana uwezo wa kuweza kupata access ya chanjo hizi, lakini shirika la WHO pamoja na moja ambayo inaitwa Global Vaccine Alliance Initiative iliweza kusema kuwa kuna mataifa hapa barani Afrika ambazo iwapo chanjo ya COVID-19 itapatikana, basi wakazi katika nchi hizi wataweza kupata dozi moja ya chanjo hizi kwa $3 ya Marekani na chanjo ya pili pia kwa $3 ya Marekani.
Shukran sana. Ni mwandishi mwenzetu huyo Roda Odhiambo akiwa jijini Nairobi. COVID-19, tukiwa katika masuala hayo hayo, huathiri watu kwa njia tofauti. Kwa baadhi wanapata homa, kukohoa na kushindwa kupumua, lakini wengine hadi hulazwa hospitali kwa wiki kadhaa. COVID-19 inaweza kuathiri mapafu na mfumo wa kinga ya mwili na hata kuweza kusababisha kupata shinikizo la damu. Matatizo ya kupumua na uchofu wa kuugua huathiri baadhi ya watu hata kwa miezi kadhaa. Fatma Abdallah anatuarifu zaidi.
Athari za COVID-19 hutofautiana baina ya mtu na mtu. Wengi hawaonyeshi kabisa dalili, lakini wengine hulazwa kwa wiki kadhaa hospitalini. Ugonjwa huu unaathiri vipi mwili wako? Virusi vya korona huingia kupitia mdomoni, halafu hujigandisha kwenye seli za puani, kooni na kwenye mapafu. Hugeuza seli hizi kuwa kiwanda cha kuzalisha na kusambaza virusi. Wengi wanapata homa, kukohoa na kupumua kwa tabu. Lakini virusi vinaweza kuharibu mishipa ya damu kwenye mapafu na kusababisha damu kuganda. Mfumo wa kupeleka oksijeni kwenye damu ndani ya mapafu huathirika na kuweza kusababisha homa ya mapafu. Wagonjwa mahututi wanahitaji kupewa oksijeni kwa sababu mapafu huwa yamejaa uchafu.
I legit couldn't breathe. My oximeter was measuring under 88% oxygen levels, which is very dangerous.
Kwa kweli sikuweza kupumua. Kipimo changu kilionyesha oxygen chini ya asilimia 88, ambayo ni hatari, na hapo ndipo nilipodhani maisha yangu yapo hatarini.
And the only time I ever thought my life was in danger was at that point.
COVID-19 haiathiri mapafu pekee, inaweza kuteteresha mfumo wa kinga unaotumiwa na mwili kupambana na magonjwa. Saitokini ni sehemu ya mfumo unaobaini magonjwa. Kwa baadhi waliotaabani, mfumo huu unaweza kuzidiwa. Iwapo saitokini zitalimbikizana, inaweza kuathiri seli zenye afya. Hii inaitwa kimbunga cha saitokini. Kwa wagonjwa mahututi, COVID-19 inaweza kuathiri ubongo na hata kupelekea kupoteza fahamu. Inaweza pia kusababisha kupooza. Kuzidiwa kwa mfumo wa kinga kunaweza kugandisha damu ikashindwa kufika kwenye sehemu za ubongo. Kuvimba kwa ubongo, kuweweseka na dalili za kusahau zinaweza kuathiri wagonjwa mahututi. Wastani wa kuugua ni siku 14, lakini wengi huwa na dalili kwa muda zaidi. Matatizo ya kupumua na uchovu wa kuugua hudumu hata kwa miezi kadhaa.
Siwezi kutembea kwa muda mrefu kwa sababu nashindwa kupumua vizuri na nahitaji kukaa chini. Hii haijawahi kunitokea mimi.
Baadhi ya watu huenda wakaonyesha dalili dhahiri ni watu wazima na wenye afya dhaifu. Haifahamiki yamkini jinsi mwili wa mtu utakabiliana na virusi mpaka apate maambukizi. Kwa hivyo ni muhimu kufuata maelekezo ya kiafya. Je, unachukua tahadhari gani kuwa salama? Makala haya yameandaliwa kwa fedha kutoka Wellcome Trust.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Kampuni moja nchini India inawapa wanawake likizo wakiwa kwenye siku zao za hedhi. Hatua hii ya Zomato imezua gumzo. Baadhi ya wanawake wanaamini kitendo cha wanawake kupewa likizo wakiwa kwenye siku zao inaweza kuonekana kama hatua nzuri ya maendeleo, lakini wengine wanadai kitendo hiki kinashusha hadhi za kutetea haki za wanawake katika sehemu za kazi. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Wanawake wana nguvu sana, hatutaki kupendelewa.
Kampuni moja nchini India inawapa fursa wanawake kuchukua likizo wakiwa katika siku zao za hedhi, na swala hili limezua gumzo sana. Wengine wana wasiwasi kuhusu swala hili.
Sitaki dunia nzima wajue kuwa nipo katika siku zangu. Ni kitu cha siri sana kwangu.
Tumetumia miaka 100 iliyopita tukidai kuwa tupo sawa na biolojia yetu haitufanyi tuwe watofauti katika sehemu zetu za kazi, na sasa tunakubaliana na hili na kusema tunataka tupewe likizo.
Kitendo hiki kitazua maneno mengi katika kitu ambacho ni cha siri kwa mtu binafsi.
Sehemu nyingine duniani wanataka wanawake wapewe likizo ya aina hii.
Kitendo cha kumtaka mwanamke aje kazini akiwa katika maumivu makali na kumtaka afanye kazi kwa 1% haileti maana kabisa. Na sababu kubwa ya kutogundua hili ni kwa sababu wanawake wengi hawapendi kuliongelea swala hili. Wanawake wengi au mimi hapo awali nilikuwa siwezi kumwambia mtu kama nipo katika siku zangu za hedhi na sijisikii vizuri. Lakini nakuambia kwamba nilikuwa sifanyi kazi vizuri ukilinganisha na siku ambazo sipati hedhi.
Acheni kuwafanya watu wenye hedhi kujisikia vibaya kwa kitendo ambacho hawajakichagua na maumivu ambayo hawajachagua.
Kwa nini tuendelee kukabiliana na maumivu haya na kuendeleza utamaduni wa kukubali maumivu wakati sio kitu kizuri kwetu? Napata maumivu makali sana nikiwa kwenye siku zangu na amesababisha niache kufanya vitu vingi ambavyo ni muhimu kwangu.
Nikiwa kwenye siku zangu na kuwa kwenye maumivu makali, na kuwa kitandani muda wote, huwa nalia sana na kunywa vidonge 4 kila baada ya saa 4. Wanawake wengine huwa wanatapika na pia huhitajika kwenda kazini. Sio wanawake, ni mazingira ya kazini yanayohitajika kubadilika.
Ngoja tuangalie upande wa mwajiri. Tuseme wewe ni mwajiri, umepewa vifaa tofauti kulingana na jinsia. Unaambiwa kuwa wana vigezo sawa na wote ni wachapakazi wazuri sana, lakini mmoja atakuwa anachukua likizo ya siku 10 zaidi kila mwaka kuliko mwingine. Je, utamwajiri nani?
Nilianza kupata hedhi kwa siku 12 mfululizo. Je, nahitaji kuchukua likizo ya siku 8? Yaani naweza nikachukua, lakini je, ajira yangu itakuwa salama?
Kama umeajiri idadi kubwa ya wanawake katika kampuni yako, utapangaje mipango ya kazi kama kila mwanamke anatakiwa kuchukua likizo wakiwa kwenye siku zao kila mwezi? Ni jambo lisiloleta maana kabisa.
Kwa kifupi unasema usipotatua tatizo hili, usipotafuta njia kupambana nalo, na kama hutaonekana kazini kulingana na hali yoyote ya mwili wako.
Unapokuwa na mtu mlemavu kazini, huyo mtu anafanya kazi sawa na mtu ambaye hana ulemavu.
Lakini unataka kuleta mabadiliko machache katika mazingira ya kufanyia kazi kwa sababu unaleta swala la haki sawa. Labda wakati likizo ya kujifungua inaanzishwa ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Haifanyi wanawake kuonekana kama wafanyikazi zaidi ya wanaume. Kampuni nyingi wanayo hii.
Kama kampuni yako ni moja yanayonyanyapaa wanawake kwa sababu ya hedhi, basi sidhani kama hiyo ni sehemu nzuri ya kufanya kazi. Nadhani hiyo ni sehemu mbaya sana.
Naelewa maumivu ya hedhi. Nadhani wote tunaelewa, lakini nadhani sehemu nyingine duniani hawaangazii matatizo haya. Sidhani kama katika ulimwengu wa biashara ama mashirika wanaangalia matatizo kama haya. Yanatakiwa kuangaliwa, lakini kwa sasa hivi hawaangalii.
Sio kama wanawake wengine hawakubaliani na hili, lakini wamejaa hofu kwa sababu wanaishi katika jamii iliyojengwa na wanaume kwa ajili ya wanaume. Hiyo ndio hali halisi.
Na sasa tuende katika tuzo za uhandisi barani Afrika ambapo zimefanyika tena mwaka huu. Inaendeshwa na taasisi ya Royal Academy ya Uhandisi hapa London na sasa uko katika mwaka wake wa 5. BBC.
Ladies and gentlemen,
Ndani ya miezi 8 iliyopita, wajasiriamali mbalimbali kutoka Afrika wamekuwa wakipata mafunzo na ushauri kuhusu jinsi gani ya kuendeleza biashara zao. Hawa ni sehemu tu ya waliofika hatua ya fainali katika mashindano ya kujishindia tuzo ya Afrika. Kila mwaka shule ya uhandisi ya Royal Academy inapokea fomu nyingi kutoka nchi tofauti barani Afrika kutoka kwa watu wanaotaka kushiriki mashindano haya. Dr. William Wasawa anafanya kazi zake nchini Uganda na ni mvumbuzi wa Paps Eye ambayo ni mashine ya kidijitali inayogundua saratani ya uzazi.
I've lost relatives and friends from this deadly disease, which is the leading cause of death.
Nimepoteza ndugu na marafiki kwa sababu ya ugonjwa huu hatari ambao ni chanzo kikubwa kinachoongoza kusababisha vifo. Kwa hiyo nikaamua kujiunga na masomo ya shahada ya uzamivu, na lengo kuu ni kutengeneza kifaa kitakachoweza kutoa majibu haraka iwezekanavyo na pia kutoa majibu yenye uhakika.
Farms to You ni kampuni ya teknolojia ya kutatua matatizo na kuwasaidia wakulima na familia zao kujiepusha na kumwaga chakula na kuongeza virutubisho. Aisha Rahim ndiye mvumbuzi wa kampuni hii.
80% of farmers are subsistence farmers, meaning
Asilimia 80 ya wakulima ni wakulima wanaotegemea kilimo kulisha familia zao. Kwa kuwa wanalima ili kuendeleza maisha na vile vile pia fedha wanayopata ni chini ya $2 kwa siku. Lengo langu ni Farms to You kutoa msaada wa kubadilisha hili na kuwasaidia wakulima kupata asilimia 80 ili kuwa kwenye ngazi ya juu, ili wawe wanalima sio tu kusaidia familia zao, lakini pia kutumia kama sehemu ya kupata kipato. Hilo ndio lengo kuu.
Hadi sasa biashara za mashindano haya yaliyopita huko nyuma yameweza kuchangisha zaidi ya milioni 14 za Kimarekani kwa kutumia misaada na usawa na kufanikiwa kutengeneza nafasi za kazi zaidi ya 1500, huku asilimia 50 za nafasi hizi zikichukuliwa na wanawake. Na huyu ni David Tusubira ambaye anaongoza kampuni ya mitandao ya kidijitali wa Remote inayounganisha mitambo ya mifumo ya sola ili kuruhusu watumiaji kuweza kulipa kwa njia rahisi.
I've always been interested in solar energy and
Siku zote nimekuwa nikipendezewa na nishati ya jua, na wakati nakuwa nilikata tamaa kujua kuwa mifumo ya jua haifanyi kazi kwa muda mrefu na watu walikuwa hawarudishiwi fedha zao. Kwa hiyo nilivyokuwa chuo kikuu nikiwa na marafiki kadhaa, tuligundua kuwa watu wengi walikuwa wakipata shida kufuatilia malipo yao. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza mfumo wetu wenyewe na kuufanyia majaribio. Na hivyo ndivyo tulivyoanza.
Now, the moment you have all been waiting for.
Katika miaka iliyopita waliofika hatua ya fainali waliweza kutoa mawazo yao mbalimbali mbele ya majaji. Kwa sababu ya janga la korona, mwaka huu waliofika hatua hii ilibidi warekodi mawazo yao na kuchezwa mbele ya majaji ambao sasa wameamua uamuzi wao wa mwisho. Charlotte Ngusan ndiye mshindi ambaye amejipatia dola 33 za Kimarekani na pia ni mshindi wa kike wa kwanza kushinda mashindano haya. Elizabeth Kazibure, BBC.
Mlale unono.